Zaburi ya 92. Zaburi ya 92. Ni neno jema kumshukuru Bwana, kuliinua jina lako ewe uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku, kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi, na kwa kuwa umenifurahisha Bwana. Kwa kazi yako nitashangilia, kwa ajili ya matendo ya mikono yako. E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa. Mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Wasio haki wakichipua kama majani, na wote watendao maovu wakistawi, ni kwa kusudi waangamizwe milele. Bali wewe Bwana u mtukufu milele na milele. Maana hao adui zako, e Bwana, hao adui zako watapotea, na watendao maovu watatawanyika wote pia. Bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi, na jicho langu limewatazama walionionea. Sikio langu limesikia habari za waovu walionishambulia. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyumba za Mungu wao. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utovu, watakuwa na ubichi, watangaze kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu ndani yake hamna udhalimu. Haleluya. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni mwaminifu, wema wako ni mkubwa sana. Ninakushukuru umenilinda, nashukuru umenihifadhi, kwa kuwa uaminifu wako Bwana juu ya maisha yangu ni mpya kila asubuhi. Baba, kwa jina la Yesu, umesema kwenye neno lako ni jambo jema kukushukuru wewe, na mimi nimekuja leo kuliimbia jina lako, ewe uliye mtakatifu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nakuja mbele zako. Najua kwa sababu nimekuja kwako, maadui zangu wanashangilia, wanajua watanimaliza. Baba, kwa sababu ya ibada hii, naomba mamlaka yoyote, nguvu yoyote, adui yoyote aliyekusudia mabaya juu yangu atawanyike kwa jina la Yesu, atawanyike kwa jina la Yesu, atawanyike kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, umesema watendao maovu wakistawi ni kwa ajili waangamizwe. Umesema Bwana, wale wenye ambao sio haki wakichipua ni kama majani. Naomba asubuhi leo, yoyote asiye haki, yoyote atendaye maovu, ambaye amekusudia ubaya juu yangu, ee Bwana, aaibishwe, afedheheshwe katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa sababu nimekuja nyumbani mwako, ninatabiri juu ya maisha yangu. Ewe maisha yangu, inuka, angaza, ukainuke juu kwa utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Baba, ninatabiri kwamba katika maisha yangu nitawaona maadui zangu wakiaibishwa mbele yangu, nami nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninakiri kwamba kama ulivyo mwelezi wa Lebanoni ambao unaweza kuanguka chini na ukainuka tena, nami Bwana sitabaki chini. Siku zote kwenye maisha yangu nitainuka tena, hata maisha yatakapokuwa magumu bado nitainuka, hata mambo yatakapokataa bado nitainuka. Nami nakiri kwamba nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, katika jina la Yesu. Nami nakiri kwamba nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Sema: Baba yangu, kwa sababu nimekuja kanisani, kwa sababu nimekuja kuabudu, ninakuomba Nikawe na uzee mwema. Naomba Bwana nisaidie, nitakapokuwa mzee, nguvu zangu zimeisha. Baba, ukakumbuke maombi yangu haya, nisaidie nimalize salama. Ninakataa kufa kabla ya wakati, ninakataa ajali katika jina la Yesu, ninakataa mikosi kwa jina la Yesu. Sitakufa, nitaishi niutangaze wema wa Bwana. Hakika hata wakati nitakapokuwa mzee, kikomo cha miaka mingi, bado nitatoa utovu, bado nitakuwa na ubichi katika jina la Yesu, ili Bwana niweze kutangaza kwamba Mungu wangu, Bwana wangu ni mwenye adili, nikakisimulie kizazi changu cha tatu na cha nne kwamba wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Fadhili zako na rehema zako juu ya maisha yangu ni mpya kila siku. Baba, nakushukuru napoanza ibada hii, ninaomba uanze nami, pia naomba umalize nami. Baba, ninaahidi nitakuchezea, nitakusifu, nitakuimbia, nitalisikia neno lako. Baba, nakuomba kwa sababu nimekuja kwenye ibada, chochote kilichokuwa kigumu maishani mwangu kikapate kushindwa katika jina la Yesu, bali maisha yangu yakawe na heri. Fungua milango migumu, fungua baraka zilizofungwa katika jina la Yesu.